Wakenya, tulisoma ya kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kuna story ya huyu mwanamke imekuwa ikitrend sana. Kuna mwanamke alichora Ruto kwa mwili wake yote na baadaye bwana yake alimkuja akamchoma na acid. Hii maneno imeniacha na swali, hata kama ni uchungu, but bado imeniacha na swali. Vile uchumi ya Kenya imeharibika hivi, venye Wakenya wanateseka hivi, venye tunaishi tukisema ya kwamba siku moja tutakuwa na Kenya mzuri, tutakuwa na Kenya yetu. Kuna mtu mwenye bado ako na authority na ako na nguvu ya kwenda kuchora Ruto kwa mwili yake yote, yani anasema two term. Huyu mwanamke after kuchora hivi ni kama alikuwa anataka kuadibu, ni kama alikuwa anataka kuna kitu alikuwa anataka kufanya, ni kama bwana yake hataki Ruto, lakini sasa yeye aliamua kufanyia bwana yake ni kama ni heartbreak. But let me tell you one thing, Ruto hata yeye anajua vizuri yeye ni one term. Hata mimi mwenyewe siwezi ishi kwa nyumba yangu na bibi ambaye amechora William Ruto tattoo kwa mwili yake yote, eti niishi na yeye. It is very difficult. Tafadhalini wanawake, you can look for something good, for something better yenye mnaweza to heartbreak nayo, but sio William Samoei Ruto. Kuna watu wenye nakuambia, kuna watu wenye hawataki Ruto, and it's very true. Kuna watu wenye wameweka hii kitu kwa moyo. So before you do something, just think twice. Usifanye tu kitu eti you think it is just a normal thing. Watu hawataki Ruto, watu wamechoka na Ruto, watu wamechoka na ni one term.
Remember I met this lady, Rachel. Rachel akasema anataka apatane na rais, and guess what guys, I've made it possible na amekujiwa leo. Rachel, unaona umekujiwa na watu wa president, unaona wewe umeona ama uoni?
Naona.
Eh? Huyu amechora mpaka tattoo. President ametuma watu wake. Hapa kuna vijana na Ruto na pia kuna warembo na Ruto. Kuja kuja kuja, usipotee. Unajua sasa wewe ndio utaniweka town, hawezi disappear. Na ndio huyo, unaona Ezra wamekuja kumchukua na president ametuma gari yake yenyewe official Lexus ile anakimbiaga nayo LX 570 yenyewe imemkujia mwenyewe. Wewe tunakuambia maisha yako imebadilika wewe. Eh? Ndio huyu Ezra. Ezra ndio huyu.
Mchezo.
Eh. Eh.
Mchezo. Karibu sana kwetu.
Director karibia, karibia.
Karibu na Ruto.
Hapa na wamesema
Karibu. Karibu.
Wewe shukeni mkuje mpokee huyu dada.
Tumvalishe, tumkaribishe kwenye chama official.
Na bado sasa ndio Bazu mwenyewe ndiye anatokea sasa, teren teren.
Chair lady.
Ya lady mwenyewe amekuja na gari official ya president. Wewe si nilikwambia maisha yako itabadilika hivyo tu. Eh, watu walicheka ulichora tattoo. Sasa
Na matusi.
Na hatujaziona live. Tuonyeshe live.
Sasa hii wiki. Hii wiki ni wewe.
A very young lady.
Ndio cha lady amefika. Very young.
Yeah, she's only 26 years.
Vijana na Ruto, warembo na Ruto. Haya ndio huyo chair lady amefika. Ah, ndio huyo waonyeshe sasa.
Huyu ndio huyo, ndio huyo.
Mdosi ndio huyu nilikuwa nakwambia. Na unaona hata president ana smile.
Karibu sana. Warembo na Ruto. Two term.
So hata rais amesmile. Anajua ako place poa.
Eh.
Eh. Rais amesmile na hapa amechora two term.
Amefika. Ako home.
Sasa mimi nimekuandova kwa warembo na Ruto, na pia tuko na hapa na big man mwenyewe wa vijana na Ruto. We ni kijana, we ni mrembo.
Only 26 years.
26, by that ana turn 26 nini mwezi wa 8. Yes.
Hapa sisi tunapenda hiyo bidii.
Director kuja, madam anasema vitu muhimu muhimu hapa.
Tunapenda sana hiyo bidii. Na asante sana Tumbili kwa kutuletea mrembo wetu. Na tunataka ajue hapa hivi kwa tutam huwaga tuna reward loyalty.
Yes. Yes. Are you loyal?
Yeah, very loyal.
Pesa ngapi upewe utoe tattoo? Upewe ngapi utoe tattoo?
Na kwa sababu tumeona ako loyal, pia sisi sasa tunataka kumuonyesha vile sio fanya.
Yes.
Tukiwa na my able chairman wa vijana na Ruto, Ezra, King Ezra.
Vijana na Ruto.
Sema tukuje tuone mrembo wetu, at least tumu appreciate na tumuoneshe hapa kwa two term ndo ndipo.
Yes.
Ama unasemaje, Chia?
Rudisha nguo sasa.
Ndio hivyo ushasema.
Eh. Watu wa one time watakula na macho.
Saizi hapa ndo penyewe. Na pia wale vijana wako pale nje, wale wanataka kujoin, wale wako na vitu wanataka, msiogope bwana, wote mmekaribishwa, mkuje, mjitokeze, tuko hapa juu yenu. Yeah.
Si mambo iko namna hiyo.
Eh, si ndio uko na kitu ya kusema?
Mambo iko namna hiyo ama ni aje?
Eh. Sasa Ezra mimi nimewachia yeye.
Watamfanyia ka small shopping yake ya nyumbani, ajikimu pale, tukiendelea pia kumpangapanga na vitu zingine mingi zinakuja, miradi mingi zinakuja, vitu mingi zinakuja, lazima atafurahia.
Eh.
Hiyo tattoo yake imemtoa kwa block, imemtoa kwa mawe.
Yes. Imekutoa block. Na hakuna kukopi. Hakuna mwingine mwenye atachora tattoo. Let us be original. Watu wako original.
Kweli.
Hata wakuchora wachore, unakubaliwa.
But sasa wa change location. Si ndio?
Sawa.
Ama tumkaribishe official.
Okay.
Mvalishe, mvalishe kitu.
Kwa warembo na Ruto apiga jezi yake safi, alafu pia kwa vijana na Ruto atavalishwa para yake smart.
Karibu, karibu, karibu. Naona hata rais amesmile. Yes.
Wapi nduru warembo?
Karibu kwa warembo.
You think it's mchezo?
It's not mchezo.
You think it's mchezo?
Hey, hey, hey.
It's not mchezo.
Hapo sawa, vijana na Ruto, fanya mambo yako.
Alafu avalishwe.
Karibu karibu. Ni mbili bila break.
Karibu sana. Haya, sasa tutaenda pale Naivas. Utafanya shopping, utachukua kitu yote unataka. Uko na watoto? Kuna mwenye ako shule? Tamu ni mbili, enda tu. Haya. So hii ndio beginning. Hapa ndo mwanzo. Maisha yako imebadilika hivyo, sawa? Sasa wewe utaenda na Chair Lady na King Ezra pale, na wasichana watakusaidia kuokota okota vitu moja mbili tatu, si ndio?
Msaidie kubeba.
Leo tuna deal na huyu, tunabadilisha maisha moja one by one. Ama kuna mwingine ako na tattoo hapo? Kuna mwingine ako na tattoo?
Eh.
We hii yako ni ya kitambo, Ruto akiwa MP.
Wanjĩra mũndũ akũgwa nona guoko kũu mũtungatĩri ĩyo nĩ white ngothi yothe ĩkehera.
Reke ngwĩre nona mbara ĩgĩũka niĩ nĩ ndĩratũmanĩte nĩ ndĩrerĩire Sunday na ngĩmwĩra ũthiĩ wĩre Rachel oke Sunday.
Nĩaranjĩrire Sunday. Na niĩ wiki ĩno yothe ndĩrete ũguo ndorĩte ngwethete.
Ndĩramũtũmanĩire amwĩra thiĩ wĩre Rachel eke atĩa Sunday ũraririkana.
Na nĩ ndamwĩra.
Uko na miaka ngapi?
Na ũkĩnjĩra hena ũndũ mũũru wĩ mbere ya Rachel.
Uko na miaka ngapi?
Ndamũtũmanĩire Sunday na ngĩmwĩra ũthiĩ ũmwĩre eke atĩa.
Okay.
Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ nginya nawe rĩmwe.